Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mama huyu ametoa fedha nyingi sana kwenye miradi ya maendeleo, na fedha hizi tumeenda kuziomba. Nyinyi wananchi mlinituma mkaniambia, mheshimiwa, tuna shida, vituo vya afya hatuna, madaktari hatuna, vifaa hatuna. Mama huyu ameenda kuikamilisha hospitali yetu ya wilaya na ina vifaa mbalimbali vya kisasa. Uongo kweli? Ana huruma hana huruma? Ndugu zangu wananchi, leo hii tuna hospitali ya wilaya moja, tuna vituo vya afya 4, tuna zahanati 32. Ndugu zangu, mama huyu ana huruma na ametutengea milioni 620 kwa ajili ya kununua vifaa tiba tena kwenye hospitali yetu ya wilaya. Mama Samia oye! Ndugu zangu wananchi, upande wa elimu mliniambia mheshimiwa, upande wa elimu tuna changamoto mbalimbali. Nimeweza kuzipigania changamoto hizo. Leo hii kwa wilaya Nyangh'wale shule za msingi tunazo 74, lakini sekondari 14. Mama Samia oye! Yamekuja mabilioni ya fedha. Huu muda si wa kuyasema yote, ninataka niseme machache. Nyangh'wale hii 2010 tulikuwa na shida ya maji. Mnakumbuka tulikuwa tunakunywa maji si msalama, lakini mliweza kunituma na kuniambia mbunge, tunataka maji. Leo hii na miaka 13, 70% katika wilaya Nyangh'wale tunapata maji. Leo tuna kata zaidi ya 4 ambazo zinapata maji safi na salama kutoka Ihelele. Lakini mama huyu ametutengea fedha kwa ajili ya kuchimba visima virefu. Tumepewa visima 20 tunaenda kuchimbiwa. Leo hii Nyangh'wale tunafungua maji safi na salama. Uongo kweli? Mama huyu hana huruma? Ana huruma, hana huruma? Angalieni, mama huyu amemimina mafedha mengi kwa ajili ya miradi mbalimbali ikiwemo barabara. Ameweza kututengea fedha. Barabara zetu za wilaya Nyangh'wale zilikuwa zinapitika zote na zilikuwa na hali nzuri, lakini kwa neema ya Mungu hatuwezi kumzuia Mungu analotaka kutenda. Ametenda, zimenyesha mvua, tumepata mpunga na mahindi, lakini barabara zetu zimeharibika. Mama Samia juzi bungeni ametupa taarifa, ametenga bilioni 350 kwa ajili ya kuzitengeneza barabara zote katika majimbo ya Tanzania na Nyangh'wale ikiwemo. Mama Samia oye! Ndugu zangu wananchi, leo hii ninavyozungumza, Mama Samia ameweza kutimiza ahadi yake kwa wilaya Nyangh'wale. Tuna vijiji 62, vijiji 62 vyote vimepata umeme. Vijiji vyote 62 tumepata umeme. Na leo hii tunaenda kupitisha bajeti ya kuweza kusambaza umeme kwenye vitongoji. Tuna vitongoji 15 vina umeme, tuna vitongoji 186 tumetenga fedha kufikia 2025 vitongoji vyote vya wilaya Nyangh'wale vinapata umeme. Mama Samia oye! Anatosha atoshi? Mama Samia, kama mnakumbuka, kwenye mkutano wake wa Geita nilimuomba mambo mawili. Nilimuomba barabara yetu ya lami na nikamuomba VETA. Tayari VETA ameshatenga bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa VETA, na tayari mpaka sasa hivi zimeshatoka zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa VETA, na ujenzi huo unaendelea. Mama huyu anatosha atoshi? Yote haya ni kwa ajili ya amani na utulivu. Pasingekuwa na amani na utulivu, angekuwa anahangaikia amani na utulivu. Lakini leo kwa sababu amani na utulivu upo, anaendelea kutuletea maendeleo wananchi wa Tanzania, lakini na Nyangh'wale ikiwemo.
Maana na dhamira ya muungano ni tendo la nchi kadhaa kuachia na kukabidhi mamlaka yao yote au baadhi ya mamlaka yao kwa serikali moja kuu itakayotekeleza mamlaka hayo kwa masharti mahususi ya kikatiba. Mamlaka hayo hutekelezwa na serikali kuu kwa niaba ya nchi husika. Aidha, nchi zilizo katika muungano huo hazibaki na mamlaka yoyote ya mwisho au zinabaki na mamlaka ya ndani tu au ya nje kwa masharti mahususi yaliyoainishwa kikatiba. Lengo kuu ni kuunganisha nguvu katika maeneo yote au maeneo lengwa ili kuchochea tija kiuchumi, kijamii, kisiasa, kiulinzi, kiusalama na katika ushirikiano na nchi nyingine mbalimbali duniani. Hivyo basi, msingi mkuu wa muungano ni nchi husika kuongeza tija katika nyanja zote za maisha na maendeleo.
Ndugu zangu wananchi wenzangu wa wilaya Nyangh'wale, tumeanza maadhimisho ya Muungano tangu tarehe 17 Aprili 2024 ambapo kilele chake ni tarehe 26 Aprili 2024 ambapo tutatimiza miaka 60 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar.
Ulipotuunganisha Tanganyika na Zanzibar, wasisi wazazi wetu wa kwanza walipokubaliana kuunganisha nchi hizi, lakini kwa neema yako Mungu tuko hivi tulivyo, kwa sababu kuna watakatifu wako wanaiombea Tanzania. Na waleta mikononi mwako viongozi wetu wa nchi. Kama nilivyosema, wako watu wanaowapenda, wako watu ambao hawapendi. Ndio maana tunawaombea ulinzi wako Mungu, walinde. Wana safari nyingi kwa ajili ya kutembelea nchi ya Tanzania na majukumu mengine. Walinde wakiwa safarini, walinde wakiwa maofisini, kila mahali wanapokuweko walindwe mikononi mwako. Naombea viongozi wetu wa kitaifa, namwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba, naomba umlinde, naomba msaidie kutekeleza majukumu uliyomkabidhi kutekeleza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pamoja na wasaidizi wake wote, niwalete wakuu wa mikoa wote na kamati zao na wasaidizi wao. Naomba walinde wote, wana majukumu makubwa mno kuhakikisha amani katika nchi ya Tanzania inaendelea kudumishwa. Lakini niwalete mikononi mwako wakuu wetu wa wilaya, kwa jina lako Yesu, walinde wote, watekeleze majukumu yao chini ya uongozi wako, maana uliyaweka kila mmoja kwa nafasi yake ni wewe. Uliona wanafaa kuwa kwa nafasi hizo. Na pomleta mikono mwako binafsi mkuu wetu wa wilaya Nyangh'wale, naomba umbarikie, naomba umlinde, mpe afya njema, pamoja na wasaidizi wake, pamoja na jeshi la polisi katika wilaya hii, pamoja na idara ya afya, pamoja na walimu wote na viongozi wote katika wilaya yetu ya Nyangh'wale. Nimesimama katika ardhi ya Nyangh'wale niwaombee viongozi wangu wa wilaya hii, naomba wabarikie, mkumbuke mbunge wetu, wakumbuke madiwani wetu, wakumbuke wenye viti wa vijiji, watendaji, hata watendaji wa kata, wa vijiji na wa mitaa, wote naomba wabarikie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Kwa ujumla, naomba ulinzi wako na amani yako iendelee kutawala katika nchi ya Tanzania. Ibarikie nchi yetu ya Tanzania, bariki viongozi wetu, bariki muungano wetu, bariki viongozi wote wa dini katika nchi yetu ya Tanzania na katika yetu ya Nyangh'wale. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kulinda amani yetu katika nchi ya Tanzania, na amani yetu iendelee kudumu siku zote ambazo tunaishi hapa duniani. Baba, nakushukuru, nasema asante.